Pull up in a beam, too much to clean, I'm told. I don't foster, serious another. A big time player.
Ya kwa wapenzi wafuatiliaji wa Eric Burundi TV, najua hamtuangushi siku zote, waga mnatufuatilia sana na kupata habari kemkem zile tofauti tofauti zinapotrend nchi mbalimbali, na tunazidi kuongelea kuhusu issue ya umauti uliomkuta Costa Titch, msanii mkubwa sana nguli kutokea South Africa, naweza kusema mfalme wa mapiano. Hili nalo msanii mkubwa kama Diamond Platnumz, ilipotokea msiba wake tuliona Diamond Platnumz ameweza kumweka kwenye profile yake ya Instagram, na hilo ambalo limesababisha watu wengi kuzungumza kwa sababu watu wengi hawakuweza kufahamu sababu gani Diamond ameweka kwenye profile yake ya Instagram, ila Diamond mwenyewe kupitia kipindi cha WhatsApp FM ameweza kuweka hadharani sababu ambayo imesababisha kumweka Costa Titch kwenye Instagram profile yake. Hapo tunaweza tukasema kwamba ameweza kutaja maneno mengi na vitu vingi tofauti tofauti, na ngoja tumsikize Diamond maneno ambayo ameweza kuyatamka.
Hii yani kubadilisha DP yangu weka picha yake, yani dai, yani kwa misiba imetokea kile msiba mimi umenigusa sana. Ni sawa kwa sababu yule mimi alikuwa yani mwanangu sana yani. Hapa ananiheshimu, hapa ananikubali. Unajua vile ukikuta vijana wapi wanaotoka wakatoa nyimbo wakafanya vizuri kama kiwango cha kile, wengi wanakuwa wanaga discipline. Sasa mimi ikatokea kijana ambaye ana discipline afu kimanga naona kama nimekuzidi afu naita una discipline, mimi nakufungia vioo tu. Kwa sababu naona yani nimekuzidi vingi, yani nimekuzidi kifedha, nimekuzidi kiumaarufu, nimekuzidi kwa kila kitu. Alafu naleta ubisho, naona wewe vipi? Ila yule maskini Mungu amefanya vizuri. Ana respect, tuheshimiana fresh tu. Msia kuvunja heshima, je kuvunja heshima. Alafu tuishi kifamilia sana. Bana chai pia Mbosso. Unaweza kumsaidia kutumia clip ya kuintroduce nyimbo. Basi hivyo atatoa nyimbo, atafanya challenge yake mwenyewe ataiandaa. Yani ni mtu ambaye yani yuko real sana. Yani familia yani. Na kuja naenda South, mimi nakuja South, nasema vipi nataka niwaletee, nataka studio, niwaletee studio setup labda nyumbani. Unajua vile. Yani ni familia, yuko hapa anakuja, hapa anakuja naenda na nilio na show Zanzibar na nini. Nimeongea na Mbosso Momba kama ikiwezekana aje ni support. Mwambie atakuja Mbosso, Mbosso ana noma nyonge nne. Cheki Mbosso, Mbosso kaenda. Yani mwana yani. Mtu ambaye unazungumza naye mara mwisho naongea naye kifo chake juzi. Yani naambia amekufa nini mstaajabu. Kwa sababu yule mdogo sana miaka 27 nadhani, toka miaka 27, mimi 28. Nimezidi miaka zaidi ya mitano kwa kwenda sita. Kwa kibinadamu unafikira kwamba natangulia mimi nitafuata yeye, maana kiumri mimi nimetangulia. Naona yeye kadondoka juzi afu kwenye piki yake anafanya vizuri. Bwana bwana. Juzi wakati nadhani Eko nimeweza kufanya kazi na Eko. Nilikuwa naongea na Eko juzi na tukamzungumzia zani wakuanza kufanya kazi na nini wakati uko South Africa. Eko nilizungumza naye, mzungumzia jinsi spirit yake ilivyokuwa, talent yani ana passion maana yani Costa alikuwa amekaa kama mimi sasa hivi, alikuwa na sura ya mapiano. Wakati mwingine inawezekana kwa kwao kuna watu wengine wanaiti sana ambao sisi labda huko hawajafika sana, lakini yule alikuwa tayari ana image na sura ile ya kwamba mimi ni ya mapiano na naiwakilisha South Africa, nawakilisha Afrika, na watu wanampenda sana. Unajua hata ukiangalia kifo chake ilipokufa ni watu wanapokufa fulani kabisa, mtu yani mtu anaumia. Napata taarifa, ananitumia message stukizi, ananiambia bana Costa amefariki. Najua analeta makuzi hizo kwa sababu tunaongea vitu vingi tofauti tofauti. Anatoa message tena bana kofa Costa, anatoa message tena anasema Costa amefariki. Piga simu hiyo kwao, nipiga simu kwao, sisi napokelewa analia. Toka hapo tunaenda kwenye shughuli ya Jumanara juzi. Alia, anampigia director wake. Ambaye tumefanya kazi, amefanya kazi nyingi na ushiriki video hata ya Mbosso na yeye. Director wake
Haya ni moja ya maneno ambayo Diamond Platnumz ambayo ameweza kuyaongea kutokana na msiba wa Costa Titch, mfalme wa mapiano. Basi na wewe ungeacha maneno yako hapa kwenye comment ukaweza kuzungumza maoni yako jinsi gani msiba huo umepokea na umempokea kwenye hali gani. Na usisahau nao kusubscribe ili uzidi kupata habari tofauti tofauti kutokana na mastaa tofauti tofauti sehemu zote duniani. Ilikuwa ni mimi Simba from Sida na hii ni Eric TV Burundi.